Hello, Mr. Gabriel. Yeah, now ngoja tuende kwenye mabadiliko ambayo tuliyafanya kulingana na kikao ambacho tulifanya pamoja ofisini kwako na mkuu. Tumefanya zile changes kama tulivyozidiscuss, nao nataka nizipresent kwako, alafu tuone kama kuna kingine ambacho kitahitajika kiongezwe kabla tujaenda kwenye hatua inayofuata. Now kwenye system yetu hapa kushoto kuna menu inaitwa Courier Management. Sasa kwenye Courier Management ndio mahali ambapo every activity, every aspect ya Courier inafanywa kazi. Sasa jambo la kwanza ambalo tumeliongeza last time tulikuwa tujaliconsider ni tariff. Kwa kama tulivyokubaliana ni kwamba kwa sababu mnadili na corporate client, kila client ana tarifu yake na ana tarifu kwa kila location ambao mzigo unaenda. Kwa hiyo kwenye hii hapa nimejaribu kuja na hiyo model ya kudefine taarifa ya mteja. Sasa ukija hapa kwenye taarifu ina menu mbili, moja ni tariff list, ni zile ambazo tayari tumeshazi define na zile ambazo ulisema kwamba tutatoka kwenye Excel tuweze kuziimport, basi zitakuwa zinaonekana kwenye hii window kwa maana hii. Lakini any new tariff itakayokuwa defined tunaweza tukaiongeza kwa kupitia window ya pili. Yeah, swala la kwanza ni kwamba ni wapi taarifu hiyo taarifu inaanzia mkoa gani? Kwa mfano mimi na assume inaanzia Dar es Salaam. Tulisema tujaribu kuconsider, lakini pia hii taarifu yetu maybe inaenda Geita, sawa. Lakini pia tulikubaliana kwamba kila taarifu lazima iassociate na mteja. Kwa huyu ni assumption ni mteja wetu wa hii taarifa ya kutoka Dar es Salaam kwenda Geita, MIRP ni mteja wetu. Lakini pia tutakuja kuwa tena labda na taarifa nyingine ya Ujuzinet ya kutoka the same location, maybe kutoka Dar es Salaam kwenda Geita. Lakini pia tunaweza tukastate value ya hiyo taarifu kwa kilo moja ni shilingi ngapi, labda na assume ni 100,000, ndio mkataba wako na mteja wako kwamba mtakuwa mnalipana 100,000. Tunaassume umbali ni kilomita 1200, ingawaje hautumiki popote kwenye calculation ya. Kwa baada ya hapo tunaweza tukasave taarifa yetu ya Dar es Salaam kwenda Geita, na tukija hapa tutaikuta hii taarifa ya Dar es Salaam kwenda Geita ya kilomita 1200, mteja wetu akiwa ni MIRP ni shilingi 100,000. Lakini kingine cha pili ni usajili wa wateja. Kwa kutumia hii client list unaweza ukasajili wateja wako ambao ulionao. Kwa mfano ukiangalia hapa nimesajili wateja wawili, mmoja anaitwa Ujuzinet, mwingine anaitwa MIRP. Lakini hapa naweza nikaongeza mteja mwingine, labda ni CRDB PLC, CRDB PLC labda ni mteja wangu mwingine, na hii hapa ndio namba yake ya simu, na hii hapa ni email yake. Ni data za muhimu ambazo kwa kawaida unapodili na KYC ya mteja ni muhimu kuwa nazo. crdb.co.tz maybe. Hii hapa ni address yake, maybe ni Kocheni, ni address yake, na hii hapa ni PIN namba yake, PIN ya mteja wako. Kwa hiyo unaweza ukai create. Kwa hapo ni fomu ambayo utakuwa unaitumia day to day kwa ajili ya kusajili na kuongeza wateja ndani ya system. Kwa ukija hapo utamkuta mteja wako tayari yupo kwenye system, na unaweza ukamtengenezea taarifa kwa sababu tayari yupo, ukamtengenezea taarifa yake na ukaweza kumtumia. Kwa mfano nikija kwenye taarifa nitengeneze taarifa moja haraka haraka ya Dar Dodoma ya CRDB. Nakuja kutengeneza new taarifa, maybe inatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Mteja wetu ni CRDB PLC, price yake labda ni 80,000, price yake labda ni 80,000 kwa kilo moja, na distance ya Dar Dodoma tunajua ni 460, 450 kilomita. Sawa, kwa sababu tunasema kuendana na requirement ya mwisho hakuna mahali ambako tunaitumia distance, lakini tunajaribu kuitumia kwa ajili ya reallocation ili baadaye pia uweze kufanya revariation ya mteja na mteja kwa distance na gharama ambayo unalipwa. Kwa hiyo baada ya kutengeneza taarifu, maana yake sasa unaweza ukafanya sales kwa mteja.
Unafanya sales kwa mteja kulingana na mkataba ambao uliopo. Kwa ukija hapa chini ya taarifa kuna button ya sales ambayo nimeiweka. Kama tulivyokubaliana kwamba fomu ya sales tuipunguze kadri tunavyoweza ili iwe na information chache kwa avoid too much killing kwenye wakati tunapokuwa tunafanya. Kwa jambo cha kwanza ambacho kinapatikana kwenye fomu ni tarehe ambayo automatically inakuja tarehe ya leo na unaruhusiwa kuibadilisha kwenda kwenye tarehe nyingine. Hilo jambo la kwanza. La pili, lazima tumfahamu mteja na ashumu mteja wetu ni CRDB PLC, lakini mzigo wetu unatoka Dar es Salaam na unaenda Dodoma. Unatoka Dar es Salaam, maybe tuashumu unatoka Dar es Salaam Ilala. Tulikubaliana kwenye departure na arrive point tuweze kuweka mkoa pamoja na wilaya ambayo inakuwa arrived. Kwa maana yake nikiselect Dar es Salaam, hapa zinakuja wilaya za Dar es Salaam ambao ndio arrived point yangu, ndio maana nikachagua Ilala. Lakini nikasema unaenda Dodoma, lakini Dodoma sehemu gani? Kwa hapa nikiselect zitakuja wilaya za Dodoma na ashumu inaenda Chamwino. Hapa ni instruction ya mzigo ambaye of course hii inatolewa na mteja wakati anapokupa mzigo wake anakupa some little instruction. Kwa unaweza ukaiandika, lakini sio lazima kuandika chochote, unaweza ukaacha nalo. Sasa kwa sababu huku juu umechagua CRDB, maana yake hapa zinakuja zile taarifa za CRDB peke yake. Hutaiona taarifa ya Tigo wala hutaiona taarifa ya Ujuzinet wala hutaiona taarifa ya Ema. Kwa maana yake itakuja taarifa ya CRDB. Kwa hiyo ikija taarifa ya CRDB itasoma ile 80,000 ambayo ilikuwa kwenye hiyo taarifa ya Dar es Salaam Dodoma. Sasa hapa utastate kwamba mzigo wako una kilo ngapi na itafanya auto calculation. Kama ina kodi unaweza ukastate ina kodi na unit yake ni nini, labda ni piece au ni lot, whatever ambavyo utakavyoamua kuiaddress. Kwa hiyo tunaassume tunasafirisha mzigo wa kilo 10 wa mteja wetu CRDB kwenye taarifa ya Dar es Salaam Dodoma, na taarifa yake alituambia ni shilingi 80,000 kwa kilo moja. Kwa sasa utaona kwamba tayari system imeshakufanyia recalculation ya hiyo activity. Kwa hiyo maana yake baada ya hapo unaweza ukasave data zako vizuri na ya baada ya kusave inaweza ikakupa invoice. Kama unahitaji kushare na mteja unaweza ukashare na mteja, lakini ukija kwenye sales hapa utakutana na hiyo invoice yeah, kwa sababu tuna assume this is management, unahitaji some activity ya kuruhusu our picker aende akachukua huo mzigo na aweze kupeleka kwenye sehemu ambayo kufanyia mobilization kwa ajili ya kusafirisha. Kwa hapa tumeweka button kwa ajili ya kuallow activity iweze kuendelea. Yaani lengo ni kwamba sales imefanyika, lakini ile activity iweze kufanyika, basi tunahitaji kwenda kuchukua. Kwa hatua inayofuata ni hatua ya kupick mzigo pamoja na kufanya mobilization ili safari ya kupeleka Dodoma iweze kuanza. Kwa hapa ninaenda kupiki mzigo wangu. Yes, nikienda kupiki nitatoa description kwamba nimeukuta ukiwa na hali gani, nitaandika description yangu. Sawa, tarehe itakuja tarehe ya leo, ingawaje naruhusiwa kubadilisha kwenda kwenye tarehe nyingine, lakini nitasema ni gharama gani ambazo nimetumia. Kama tulivyosema kwamba kwa mizigo ya Dar es Salaam huwa haina gharama kwa sababu our boy tunawalipa mshahara, hatuna agent kwa Dar es Salaam. Kwa kama hamna gharama basi value yake inakuwa ni zero, lakini kama kuna gharama basi tunaweza tukaandika ile value kuendana na gharama ambazo umezichaji. Hapa unaweza ukachagua sasa ni akaunti gani inaenda kulipa, then baada ya hapo unaweza ukasave kwa maana ya kwamba tayari umepiki mzigo wako, tayari umepiki mzigo wako. Sasa ukisha upiki, unaona kwamba utaenda kwenye menu inayofuata baada ya pick up. Menu inayofuata ni menu ya French. Kwa hiyo utafanya mobilization ya kufanya French wa mzigo wako na ukishafanikiwa ku French uta select method ambayo utatumia ku French, labda ni truck French. Kama utatumia truck, manake atatuambia ni gari namba ngapi ambalo limesafirisha huo mzigo na ikiwezekana pia anaweza akasema ni aina gani, labda ni kimbiniko. Yes, kama akisema ni Akisema nini kama umeusafirisha by air, basi utasema AWB namba yako ni ngapi ambayo ilitumika kusafirisha huo mzigo. Sasa sisi tunaassume tumeusafirisha by truck na truck iliyosafirisha ni hiyo T500 hiyo hiyo ambayo labda ni Kimbiliko, lakini umesafirishwa ukiwa kwenye hali nzuri. Kingine ambacho kinakuwepo wakati wa kufreight ni tarehe ambayo tumefreight, lakini pia gharama ambazo tumelipa kwa ajili ya kusafirisha huo mzigo na tumelipa kwa njia gani, tunaassume tumelipa kwa petty cash. Kwa baada ya hapo tunaweza tukasave kwa ajili ya kumaliza hilo zoezi la kufreight. Sasa tunapomaliza hilo zoezi la freight, tunaassume mzigo umefika Dodoma, na baada ya kufika Dodoma manake tuna commission kwa agent wetu. Tuna commission kwa agent wetu ambaye ndiye atasaidia kwenda kufanya delivery ya mzigo. Baada ya hapo tunaweza tukacommission mzigo wetu kwa agent ambaye yuko Dodoma, ambaye ndiye atakayetupelekea mzigo wetu kwa mteja. Sasa kwenye kucommission yule agent atapata notification kwamba ni gari namba ngapi imebeba, mzigo ulikuwa unatoka wapi, unaenda wapi. Then atatoa description kwamba ameupokea ukiwa na hali gani, na ataingiza gharama zake za kwenda kupokea mzigo. Then atasema ni of course, kwa sababu ni mhasibu ndio anaye post hizi cost, kwa atasema amemlipa kupitia akaunti gani ambayo tunatumia kulipa. Kwa tunaassume hiyo ndio gharama ya kwenda ku commission mzigo. Then baada ya hapo sasa mzigo utakuwa umefika kwenye level ya kwenda kudeliver, na ataupeleka mzigo huyu agent ataupeleka mzigo kwa mteja kwa ajili ya kwenda kudeliver. Sasa akifika kwa mteja bado mzigo unakuja na details zake. Mteja atasema amepokea katika hali gani. Hii ni gharama ya yeye kwenda kudeliver mzigo. Then baada ya hapo mhasibu atasema imedeliver kwa akaunti gani. Zoezi zima la kusafirisha mzigo na kuufikisha kwa mteja kwa hapo litakuwa limekamilika. Kwa hiyo mzigo umefika kwa mteja. Sasa kwa sababu tulisema invoices zinatengenezwa mwisho wa mwezi, lakini pia day to day mizigo yote ambayo imeweza kuwa delivered kwa mteja itapatikana hapa kwenye delivery package. Hapa kwenye delivery package utakutana na mizigo yote ambayo imesafirishwa na kuwa successful delivery kwa mteja. Kwa baada ya mwisho wa mwezi kabla ya tarehe 1, kwa mzigo wetu tuliosafirisha ni CMS6 hiyo hapo kwenye value hii. Kwa baada ya mwezi, manake automatically mizigo yote itakuwa created to invoice na kila invoice itakuwa created kwa mteja mmoja. Kwa mfano zote ambazo zitakazokuwa nimekuwa delivered hapa kwa CRDB zitatengeneza invoice moja, kwa UjuziNet atatengeneza invoice moja, kwa EMA atatengeneza invoice moja. Yaani tarehe 31 hizi unazoziona automatically kuna invoice tatu zitakazo appear, moja ya EMA ERP, nyingine ya UjuziNet na nyingine ya CRDB. Kama kungekuwa na parcel mbili za CRDB kwenye hii level, maana yake ni kwamba hizi parcel za CRDB zingekuwa zinatengeneza invoice moja. Kwa hiyo sasa hiyo ndio flow ambayo tunaitumia kwenye mzigo tangia unaochukua kwa mteja mpaka unaenda kuwa delivery mpaka inaenda kuwa invoice. Sasa ikishafika 31st itahama na itakuja kwenye invoice kama tulivyokubaliana, na invoice zetu zitakuwa zinaonekana kama hii hapa. Hizi ni sample ya invoice ambazo nimezicreate. Kwa ukija hapa itakuonyesha detail za invoice. Yes, itakuonyesha detail za invoice. Kwa itakuwa na logo ya kwako hapa kwenye logo ya EMA, itakuwa na reference ya invoice, itakuwa na information za kwako wewe kama mwenye kampuni. Hizi ni information za client, na hapa zita list zile taarifa ambazo zimesafirishwa, bei yake, tax pamoja na total tax pamoja na hizo data nyingine. Kwa hiyo endapo mteja akilipa kwa kutumia button ya pay invoice, unaweza ukapokea malipo ya mteja ambayo amewalipa. Kwa hiyo of course itakuja na value ya ile invoice. Utaweza kuseti tarehe ya siku ambayo umelipwa, maybe umelipwa kwa benki, account iliyopokea maybe ni cash account, lakini kupitia huku unaweza ukaadd account nyingi kwa kadiri unavyoweza kufanya. Kwa hiyo ikija Itakuonyesha kabisa invoice paid, amount balance ni zero. Invoice paid, amount balance ni zero. Yeah, kingine ambacho tunakipata kwenye system yetu ni operation report. Ni Courier operation report, ambao kwenye operation report itatuonyesha sales tulizofanya na matumizi ambayo tumeingia kwenye kila parcel ambayo imesafirishwa. Kwa kupitia hii unaweza ukasearch operation report in any date range, in any date range, ambao sasa kwenye hii operation report itakuja na parcel zote ambazo zimesafirishwa kwenye hiyo tarehe na itakuonyesha matumizi yake, na mwisho wa siku ya itakuonyesha invoice ilikuwa na kiasi gani, kwa mpaka sasa hivi umeuza amount hii hapa na umeweza kutumia hiki kiasi kwenye operation zako. Lakini kama nilivyosema, unaweza ukafilter by date. Kwa mfano nataka kuanzia Julai 17 mpaka Julai 17 nipate operation report yangu ya hiyo siku moja. Maana yake naweza nikaja kwa siku moja tarehe 17 Julai mpaka tarehe 17 Julai, kwa nikafilter tu ambazo ziko kwenye hiyo range yako. Ukifilter ambazo ziko kwenye hiyo range yako, utaona zitapungua, zitabaki chache. Zile nyingine zimeondoka kwa sababu ziko nje ya hiyo range, ziko nje ya hiyo range ambayo tulio identify hapo. Kingine ambacho tumekifanya ni kwa ajili ya management report. Management report ina uwezo wa kukupa day to day flow activity ya mizigo yako yote na wateja wako jinsi ambavyo inavyoweza ikaenda. Kwa mfano unataka upate mizigo ya CRDB peke yake, kwa maana yake utafilter tu kwa CRDB, itakupa mizigo yote ya CRDB ambayo imeweza kusafiri na status yake katika kila engo. Kwa kama kuna mzigo ambao ndio umekuwa picked au jawa French, itakuonyesha status ni picked, status ni commission, status ni deliver au status ni quotation level. Kwa hiyo hii lengo lake ni kwa ajili ya kukupa operation report. Lakini pia unaweza ukaamua kuangalia labda mizigo ambayo imekuwa picked peke yake. Maanake ukisearch hapa itakuonyesha hamna mzigo ambao uko picked lakini haujatoka kwenye ile level. Kwa kwenye level ya picked hamna mizigo ambao ipo kwenye hiyo level. Kwa hii ni management report, lakini unaweza ukaamua kuangalia kwa makampuni yote. Kwa unaweza ukafilter kwa makampuni yote, still bado hakuna. Lakini pia unaweza ukaamua kufilter kwa status zote, basi itaweza kukupa kwa status zote, au ukaamua kufilter kwa deliver peke yake, unaweza ukapata kwa deliver peke yake. Kwa hiyo sasa kama tulivyosema kwamba hii ni management report, na hii report ndio itakao kuwa inatumwa kwa mteja every day kama tulivyokubaliana. Kwa maana yake kile inapomalizika siku, basi hii ripoti ya CRDB itatumwa kwa CRDB peke yake, ya Tigo itatumwa kwa Tigo peke yake, ya Ema itatumwa kwa Ema peke yake, kumuonyesha mizigo yake yote na status ya kila mzigo katika kila level. Asante sana.